Hatimaye winga machachari, winga Kemondo, si ndio, wa klabu ya soka ya Young Africans Bernard Morrison inatajwa amerejea kwa mujibu wa picha za video ambazo zimesambaa usiku wa kuamkia leo, zinaonyesha Bernard Morrison akiwa tayari amerejea Tanzania akitokea kule kwao nchini Ghana ambako alikuwa ameenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia, si mnakumbuka eh?
Eh? Eh. Mm.
Na uzuri jana hapa tulikuwa tunapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Mwamba alivyokuwa ameenda kushughulikia mambo yake yeye mwenyewe ya kifamilia. Vitu ni vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa. Kuna watu wengine walikuwa wako upande wa Bernard Morrison, kuna wengine walikuwa upande wa Young Africans kwenye hili la kugoma au kuchelewa kurudi kambini. Wengine wakisema hakuna kitu ambacho kinakera kwenye maisha kama thamani yako, yani inaonekana alafu yani kama inachukuliwa oya oya hivi yani. Yani kama watu wanaichukulia ehe.
Mbona una mchongo?
Sasa Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao inatajwa wanadai pesa zao za uhamisho, yani tangu ajiunge na timu yake ya sasa.
Oho.
Ukweli si peke yake ambaye anadai, wapo wengi na wamekuwa na migomo yao ya ndani kwa ndani, lakini BM3 yeye always huwa anasimamia utaratibu wake. Huyu si ni wakili msomi?
Mm.
Utaratibu wake wa kawaida wa kutoka au yeye huwa hataki zile danadana yani kwenye jambo lake. Sawa, akisema oya mimi nataka maji, sawa, maji ya Uyui,
Ndio.
imeisha yani, kwa sababu taratibu zote zipo na bahati nzuri zinakuwa ziko katika eneo la wazi zaidi kama ambavyo mara kadhaa imekuwa inazungumzwa.
Ndio. La.
Sasa hizi tetesi ama fununu za wachezaji yani kutokamilishiwa hizi signing fees zao sio jambo la kwanza kusikia kwa Bernard Morrison ama kwa wachezaji wengine hasa kwenye vilabu vyetu hapa nyumbani Tanzania. Ili jambo huwa kama ni jambo la kawaida sana, na bahati mbaya wachezaji wengi wazawa ambao ukipiga nao story hivi vilabu vingi sana vimefanyia dhuluma. Kuna siku moja nilikuwa napiga story na Amir Maftah, amecheza Simba pamoja na Young Africans.
Mm.
Mm.
Kuna fedha nyingi sana ambazo alisema nimesamehe. Tunajua sisi umoyo wa kusamehe kutokufuata taratibu huo unatuangusha sana.
Ndio unaharibu.
Mtu amesamehe karibia milioni 70 man.
Ah.
Hey, anakuambia niliona nimefuatilia, kwa hiyo nikaona kama wananisumbua kunilipa kufanyaje, nikaona tu bana Mungu atawalipa.
Nikasamee.
Kwamba Mwenyezi Mungu atanilipia tu mimi jamani, kwani kuna ubaya katika hiki. Sasa nyota wa Yanga amerejea nchini usiku wa kuamkia leo na moja kwa moja ameripoti kambini kule Avic Town Kigamboni kuungana na wachezaji wenzake.
Kambini. BM.
Ndugu yangu, tukae kwa kutulia tukisubiria picha kutoka kwa wananchi juu ya urejeo wake, mzee wa ndevu nyingi, aka mzee wa kuwakera ama inawezekana haya yanayozungumzwa pia yanasadifu kidogo kuhusiana na masuala ya signing fees, kwa maana ya ada ya uhamisho wa usajili ambao wachezaji wetu wanapewa mgao wao, ama nini ambacho unaweza ukakisema on this one, Omari?
Ili jambo nadhani lipo. Kwa sababu kwa nini nasema vile?
Mm.
Kwani mara ngapi wachezaji wa kimataifa wa kigeni wanaenda kushtaki CAS kwamba kuna hela yao wanadai na wanalipwa? Na mara nyingi katika wachezaji ambao wanatajwa ni Simba, Yanga.
Mm.
Simba, Yanga. Wengine ukitafuta utazunguka utakuta biashara. Biashara na Escape ndo alipigwa nyundo ya kutosajili miaka ilikuwa madirisha mawili si miaka miwili.
Eh, piga nyundo eh.
Ukitoa biashara wengine utawatafuta labda wa humu ndani. Labda mchezaji fulani kanyimwa ama hajalipwa signing fee. Ukitoa huyo labda mchezaji fulani kanyimwa hiki, hajalipwa hiki.
Hata mshahara tu.
Unaona? Na kingine ambacho nakitazama ni kwamba nadhani viongozi wa hizi timu wana ile kawaida, mbona fulani bana alisamehe tu, itafika na huyo atasamehe. Lakini kingine ambacho nakitazama ni kwamba sisi kuna muda tunakuwa wazuri sana kwenye kutoa ahadi. Yaani unaamini tutakuja tu kumlipa. Yaani unamshawishi ili atoke pengine sehemu aliyopo aje sehemu nyingine.
Tutamlipa tu.
Kuna mchezaji aliwahi hivi, mchezaji alikuwa Yanga, alikuwa Simba, aliwahi kuondoka akasema aliahidiwa sio atafungiwa TV, nyumba, sijui atapewa nyumba, akapelekwa ghetto tu, sijui alikuwa nani?
Sasa alikuwa so nani huyu Jojovic huyu.
So Dejan Djokovic.
Alikuwa Dejan.
Dejan bana.
Kwa sababu atapewa gari ya kutembelea yake, alafu
Yeah, atapewa gari sio ya kutembelea, atafungiwa
Nyumba hatokaa na nili
hatokaa hostel, atakaa sehemu yake.
sijui TV sijui nini, hakupewa.
Yes. Kwa mujibu wa taarifa za Kikachero.
Yaani maana yake ni kwamba aliahidiwa vitu lakini hakutimiziwa. Sasa kwenye ahadi aliahidiwa kwa sababu wanamuhitaji, yani wanamshawishi. Sasa Kimwaga hapo tunaelewana, si ndio? Wanamshawishi, baada ya kumshawishi wanashindwa kutimiza kile ambacho kinatakiwa. The same kwa wachezaji wengi, wakishaona anatia ngumu wanaanza kumshawishi, bana, sisi tutakupa hiki, tutakupa hiki, tutakupa hiki. Ukisha safiri wanaamini shughuli imeisha. Mimi hapa ngoja ni set mic vizuri kwanza. Hata hapa maeneo ambayo tupo kwenye mkoa, kwa maana Tabora, hizo changamoto zipo kwenye hizi timu,
Kwenye timu.
Alafu bahati mbaya wachezaji
haijalishi ni timu zipi,
pia hawasemi.
hawasemi. Unaona, kuna watu wanakuja wanaahidiwa, wanaambiwa kabisa bana, mkifika kila mmoja atakaa chumba chake.
Wanasema kwa baadhi ya watu wao wa karibu.
Tuachane na nyumba. Inawezekana mkafika mnaambiwa mtakaa kila mmoja chumba chake. Kama mwezi mmoja, miezi miwili, utakuta wachezaji wanalala watatu wanne chumba kimoja.
Du.
Katika chumba kimoja.
Utakuta watu labda wamefungiwa nyumba.
Omari bana we. Lakini ni tofauti kidogo sana na vilabu vikubwa vya Simba na Yanga.
Ndo yani ndo natolea mfano sasa. Yani kwa hapa, kwa mfano Tabora. Yani ujue jambo huwa liko chini linaenda juu, yani linaanzia chini ila linakuwa tu na utofauti. Yani ni sawa na mtu amekaa huyu kanyimwa chakula, lakini aliyepo juu ananyimwa maji, kwamba atakula lakini maji hapati, mwingine anakunywa maji, aliyepo juu atakunywa juisi hapati.
Maji yapati.
Yani hakuna ambaye anavipata vitu vya moja kwa moja. The same katika hizi timu, kuna muda watu wanaahidiwa vitu lakini wanashindwa kutekeleza, na kilichopo ni kimoja tu bana, Nkoningo, sisi tutakupa hiki kitu, fanya moja mbili tatu. Ukishaanza kufanya, tunajua hata shughuli imeisha, tunaanza kukuona wa kawaida, si ushafika?
Ushafika.
Changamoto ni kwamba watu wanapaswa kuzifuatilia haki zao, lakini kwa sababu ya utamaduni ambao sisi tumekuwa nao kama Watanzania, kusamehe kwamba Mungu atatenda, si ndio? Ili jambo linafanya kama jambo hili linakuwa ni jambo la kawaida, lakini mgeni anapofanyiwa, maana yake anafuata taratibu zote na mwisho wa siku anamlipa mzigo wake
Ya unajua wachezaji wengi pengine labda wa Kitanzania kwa mfano katika zama hizo pengine hata pengine kama sasa hivi pia wapo katika vilabu vikubwa hivi vya Simba na Yanga. Pengine wanaogopa kufanya hivyo wakiwa wanaamini kwamba watakuwa na maisha labda ya kuendelea muda wote katika hivi vilabu, wakiwa na sahau pengine labda mpira muda wote hivi vilabu vitaukataa utaenda katika sehemu nyingine. Lakini wachezaji wengi kuja kuamini pengine wana future na hivi vilabu, pengine atategemea akitumikia afu baadaye labda kuna issue fulani zakatokea klabu ikamhitaji. Sasa anaogopa kwamba akiharibu, sasa baadaye itakuwaje? Kwa sababu mwalimu sasa hivi tunaona kuna wachezaji ambao walipita katika hivi vilabu wamerudi katika hivi vilabu tena, kina Mgosi, kama kina Msa sasa ni
kama benchi la ufundi.
Ndio hicho sasa, ndio hicho sasa.
Mgosi wako pale. Watu wanakuwa wanahofia kwamba hapa ni kina nili, lakini ukienda kimaslahi.
Lakini Morrison nadhani kuna kitu ambacho anawafundisha pia.
Ila ukienda kwa Morrison, Morrison pia ana matatizo yake tu.
Ukiachana na matatizo mengine yani.
Yaani tutazungumza, yani sawa, yani iko sahihi, lakini pia Morrison naye ana matatizo yake tu.
Maana hata wewe mzigo kama hujalipwa
Kwani pale Simba pia alikuwa anadai hela?
Lakini Simba naona kidogo hizi mambo ya kifamilia kidogo yalikuwa sio kiwango kile kama ilivyo kwa wananchi.
Ya. We Morrison huyu huyu.
Eti huyu huyu.
Umesahau au? Mbona alikuwa anawayeyusha tu vizuri Morrison huyu? Mbona alikuwa anawayeyusha? Siku na kipindi Morrison aliambiwa sio ajieleze, sio afanye nini. Mpaka imefika hatua mwishoni kabisa wakampa likizo sasa aende nyumbani, afu akamtakia na kila laheri. Yaani amepewa likizo afu akamtakia na kila laheri.
Wakamtakia na kila heri huko.
Sasa unajiuliza kila laheri tena na kwenye maisha mapya.
Ndo akatimkia na Yanga.
Baadaye ndo hakucheza tena, ndo akawa ameenda Young Africans. Kwa hiyo nadhani Morrison pia, yani hata kama yatakuwepo, ila Morrison na yeye ana changamoto zake.
Makuta akaambia kwenye mkataba mpaka umalize kucheza ndo tunakuingizia signing fees yako.
Hakuna hicho kitu.
Kwa umeweza kucheza mpira
Sign on fee.
Umalize kwanza mkataba ambao tumewekeana, kama na miezi 6 ukimaliza tunakuingizia bwana.
Alafu mkininyonga.
Sasa kunyongaje bwana?
au unaenda kasi? Unaenda kwenye mausuluhishi michezoni huko, then unatafuta haki yako.
Nenda kasi.
ili mambo yako yawe sawa zaidi.